Leo hii kuna malalamiko kuhusu bei za sukari, uongo kweli? Leo kuna malalamiko pia kuhusu katika kwa umeme, uongo kweli? Nimeendelea kufafanua kwenye mikutano yangu mingi kwamba sukari ni zao la kilimo kama yalivyo mazao mengine. Unaweza ukasema mwaka huu nitavuna miwa mingi inayonisaidia kuzalisha sukari, na isitokee kwa sababu ya kuwa na mvua nyingi au kuwa na mvua chache. Nimetembea nikawaambia watu hata mwaka huu 2024 jiandaeni kupanda kwa zao mojawapo la chakula, bei itapanda sana, zao la maharage. Nikisema hivi kwa nini? Kwa sababu mimi ni mkulima. Maharage wakati wa kuweka maua hayahitaji mvua nyingi. Mwaka huu mvua zimepiga nyingi kiasi kwamba maharage mengi yameshindwa kutunza maua yake. Kwa hiyo ikifika mwezi wa 7 wa 8 tutanyang'anyana bei za maharage. Watu wataanza kulia tena, serikali mtusaidie. Swali mimi nitauliza, wewe ulilima wapi? Lakini zao la sukari ni zao linalotokana na mua. Na mwaka huu kilichotokea, mashamba mengi ya sukari ya miwa yamejaa maji mengi. Na wakati wa kuvuna ule mua, tunaita zile cane loaders, magari makubwa kubeba miwa, matrekta yalifeli kuingia mashambani. Na mua ili uvune, unahitaji shamba lako liwe kavu, ili lile shina la mua liweze kuchipua lisioze kwa maji. Kwa maji yakiwepo mengi mashambani bila kutoka, maanake hatuwezi kuuvuna ule mua, kwa sababu tutaathiri msimu mpya wa uvunaji wa miwa. Viwanda vingi vimeshindwa kuzalisha. Baada ya hapo ikatokea kilichotokea. Lakini Mheshimiwa Rais kwa kusaidia watu akasema tuagize sukari kwa kibali maalum ili iweze kuingia nchini. Ni kweli sukari imekuja na ina bei elekezi, kwa sababu ile sukari imetolewa kodi la ongezeko la thamani na imetolewa kodi ya forodha, yani import duty ya asilimia 35 na VAT asilimia 18. Jumla sukari inaingia ikiwa na msamaha wa kodi ya asilimia 53. Na ndio maana serikali kwa bei elekezi kwa Dar es Salaam ni 2800 mpaka shilingi 3000, mpaka shilingi 3000. Lakini wafanya biashara wanachokifanya wao, wanaimba na wimbo wa kukosekana kwa sukari, halafu wanakwenda kupandisha sukari kwenye masoko yao. Kule wanakochukua wanapewa, na hata jana imeshuka meli yenye tani 25,000. Kesho inashuka meli yenye tani zaidi ya 40,000 kwa ajili ya kusaidia wana Dar es Salaam na mikoa mingine. Tunaendelea kuwa wakali kwa wafanyabiashara ambao wanajiamulia, na ndio maana tunawakamata, wanakwenda jela na ikiwezekana wanapata adhabu kali. Nimefurahi kumsikia waziri wangu wa kilimo ambaye anasema sasa tumemlinda mfanyabiashara kiasi cha kutosha. Kitakachotokea, wanataka warekebishe sheria ili waruhusu sukari kuwa soko huria, kila mmoja aingize sukari na kila mmoja aweze kuuza sukari, kwa sababu mara ya kwanza sheria ilikuwa inawalinda wazalishaji wa ndani. Kabla tujaagiza sukari nje, tuone sukari yetu ya ndani imefanyaje. Kwa hiyo nimefurahi kuambiwa hivyo, na nadhani mpigieni tena makofi, kwa sababu hapo mbele mambo yatakuwa mazuri zaidi.